Dada, hebu acha masiala bwana. Wewe kwa nini unaamua kuchukua maamuzi magumu ya kazi ngumu kama hii?
Wewe acha ushamba bwana. Yaani wewe mimi najua wewe umetangulia kuja mjini, umeshaelimika, kumbe mwenzangu bado kabisa. Sikia nikwambie. Yaani mimi Mwanza, hiyo nauli niliyokuja nayo huku nilifanya hili dili.
Kwa kazi hii ya hii ambayo unanifundisha mimi.
Sasa nilifanya hiyo dili, nikachangisha, nikachangisha. Sema yule nilikuwa namjua. Nikachangisha, nikachangisha, alikuwa amesafiri. Nikapata hela nikaja Mwanza.
Ha, kwa hiyo Kwa hiyo kuna watu wanaishi duniani kwa kutegemea kukusanya lambilambi.
Nikaja Dar es Salaam eti Mwanza. Sio lambilambi tu. Watu wanapiga madili. Yaani hata kama kumuua baba yako mzazi, unamuua hata mara hizo, hata mara tatu.
Unakusanya tu lambilambi.
Unapata hela.
Watu wanajenga magorofa kumbe kwa kazi hii eh.
Watu wanaenda misikitini na kanisani kwenda kuomba, nimefiwa, nimefiwa.
Kwa ili daftari lako naona limejaa majina, tuna hela tu. Sasa mbona ulitakiwa wewe ushajenga dada?
Mwanza nimeshajenga ka kibanda mbona?
Basi hii kazi nzuri. Sasa na huyo mtu ambaye tunaenda kumtangazia leo amekufa, unamjua?
Simjui mimi.
Hebu nimuone. Ah, huyu kashakufa huyu. Mapengo kama haya.
Yaani huyu mimi nimetoa hii picha Facebook.
Facebook umeitoa?
Nikaidownload, nikaichukua. Sasa nikasema hii, afu unaona hii sura kabisa hii atakuwa amekufa kabisa.
Marehemu huyu.
Marehemu kabisa huyu.
Dada, tuanze kazi. Huyu kafa. Huyu jina lake anaitwa nani? Umeangalia
kwenye Facebook? Anaitwa Linjonjo, mpani Linjonjo. Jina lake linaanzia na Linjo.
Basi sawa, twende. Sisi tuanze kazi ya kukusanya lambilambi dada yangu.
Yaani huyu amekufa kabisa huyu.
Sister, tuanze na yule pale.
Dada.
Samahani.
Dada.
Una shida gani?
Inauma.
Nini tena?
Ndugu yetu.
Sasa mkilia mimi nitawasikilizaje?
Moja kabisa na mimi tumbo moja na sisi hapa.
Mmefanyaje?
I'm happy. I'm enjoy today to be and clearly.
Mimi siwaelewi kabisa, siwaelewi. Yaani siwaelewi.
Muonyeshe picha.
Dada, tumbo la uzazi mimi linaniuma ndugu yangu kabisa.
Shida nini dadangu? Nieleze.
Dada, jina lako nani tukuandike kabisa?
Naitwa Florida.
Florida. Florida nani?
Kafanya kapata nani?
Amefariki.
Poleni.
Kwa ajali ndugu yetu kabisa.
Poleni sasa, poleni. Poleni sana. Najua msiba unauma, ila poleni. Poleni.
Dada, nifute machozi.
Au usijali, usijali.
Dada, tunataka mchango wako dadangu.
Mchango.
Lambi lambi, tunazika kesho, tunasafirisha Mwanza.
Tunaenda Mwanza.
Sawa, ngoja niwapatie.
Tunataka nauli sisi.
Dada anatoa buku. Ah, dada anatoa buku jamani dada. Kuwa na huruma Mwanza mbali.
Kwani mtu akitoa mchango anapangiwa kiasi cha kutoa?
Hamna, hapangiwi, lakini dada wewe umependeza hivyo. Ona eleni yako, cheni yako tu ya gharama.
Kupendeza sio shida. Mimi nimetoa hii nilikopo. Kama nikopo na hiyo au nichukue?
Basi ongeza hata buku.
Siku nyingine.
Ah, sawa. Twende hivi. Dada amependezwa na buku. Twende.
Cheni ile, cheni. Cheni ile.
Dada, buku hilo. Lete niweke.
Dada.
Inauma lakini itabidi tuzoee. Dada, muonyeshe picha. Muonyeshe picha. Muonyeshe picha, usilie sana dada, inauma.
Sielewi.
Utatuelewa tu.
Kaka, mchango wako. Mchango wako kakaangu.
Mchango wa nini sasa?
Huyu hapa ndugu yetu amekufa huyu.
Unaitwa nani?
Amekufa na ajali ya pikipiki. Alikuwa mtundu huyu. Alikuwa anachezea pikipiki huyu vibaya huyu. Unaona mpaka akaanguka mara ya kwanza akaanguka akapata mapengo.
Naona mapacha.
Sasa ameanguka hivi amekufa.
Poleni sana, pole sana dada. Usilie sana eh. Usilie.
Naweza nikashindwa kuvumilia.
Andika jina langu.
Unaitwa nani? Nani?
Kizino, Kizino, Kizino.
Kizino, unatoa shilingi ngapi lambi lambi yako?
Itatoka mfukoni. Yeah.
Mtu wa pili anatoa buku dada. Mtu wa pili anatoa buku dada.
Yaani kuna kiwango huko kwenye daftari?
Hamna. Sisi wa mbali tatizo tunaenda Mwanza tunasafirisha tunajua utatoa.
Hiyo itasaidia. Poleni sana eh.
Asante.
Ah, kwa elimu.
Sister, mambo mengine yanaboa, mtu wa pili anatoa buku. Kazi na faida kweli.
Ah, tujipe tu moyo tuende.
Hapa tunaenda twende. Dada, yaani kufanya kazi ambazo hazina faida, biashara ambazo hazina faida, mimi muda mwingine sitaki. Saa 7 sasa hivi ndio kwanza tuna buku mbili tu hapa. Kama vipi kila mtu afe na chake. Kila mtu afe na chake dada, kila mtu afe na chake.
Sasa kodi.
Kodi imefanyaje?
Kodi tutalipa nini ukishaitoa hii?
Sasa ndo kufanya kazi ambazo hazina faida. Kukusanya lambilambi tangia asubuhi tuna 2000.
Wewe tulia, si unatulia mdogo mdogo, tunaenda hivyo tutapata buku, tutapata 2000 nyingine.
Sasa unafikia baadaye tutapata hela hapa, twende tugawane, mimi nipe buku langu na chukua buku lako, kesho nayo usiku.
Na halafu kodi tutalipa nini?
Ah, sasa mimi nimechoka bwana, saa 7 sasa hivi.
Basi jikaze na wewe.
Eh?
Jikaze tupate hela.
Basi sawa. Sasa hapa kwa tunaenda mtaa gani? Twende huko.
Bora huko.
Eh? Hawa hapa, hawa hapa. Hawa hapa, subiri, subiri. Hii hela hii. Watu wamependeza, wanaenda huko. Dada usilie sana, najua ina happen. Ina incredible. Dada usilie, inauma. Mambo zenu.
Oh, maybe unafahamu hawa?
Hapana.
Sasa mbona wanalia?
Sisi hapa tumefiwa.
Waonyeshe picha, waonyeshe picha dada, waonyeshe picha.
Sisi hapa tumefiwa na huyo hapa ndugu yetu, huyo kaka yetu kabisa, huyo kabisa kabisa, tumbo moja.
Mimi namfahamu huyo, humjui huyo?
Nafahamu, nafahamu kabisa.
Wanamjuaje sasa?